Pigie Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Ongeza tena viwango vya makofi na vigelegele mahali ulipo. Basi napenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu, tukaendelee na ibada. Jiweke tayari. Pigie Yesu makofi mahali ulipo.
Ninyi mwanisemaje tofauti na watu wa
Yesu asifiwe. Tumepitia wakati mgumu kwa hii wiki. Tumekuwa na misiba, tumepoteza ndugu yetu. Tunashukuru sana wale ambao waliendelea kujitokeza, lakini pia hata kwa wale ambao wamefika leo hamjachelewa. Kwa mnaweza kupata nafasi mkaenda mkamtia moyo. Lakini pia juzi tumepotelewa na aliyekuwa spika Job Ndugai, kiongozi wa serikali. Lakini pia kuna baadhi yetu afya zao zilikuwa haziko vizuri, walikuwa na umwaumwa. Kwa hiyo imekuwa ni wiki ambayo kidogo haijakaa vizuri. Kuna baadhi ya ibada katikati hatukuzifanya. Kwa mfano ibada ya maombi hatukuwa nayo. Ibada ya Jumatano walijitokeza wachache. Siku ya ibada ya maombi Ijumaa usiku kama saa 4 hivi kuelekea saa 5 tulikuwa na mzee hapa, mtu wa Mungu Pastor William Segera. Tumejadili mambo kadhaa na akaniachia leo ni hudumu, yeye ameenda kwenye huduma huko. Kwa hiyo ilikuwa ni wiki ambalo halijakaa vizuri sana kwetu. Lakini yote kwa yote Mungu ni mkuu. Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu. Hata kama inafika mara tunapitia hali ambazo sio nzuri, kwa hiyo isiwe sababu ya kumwacha. Amen. Basi leo tutajifunza neno la Mungu. Tutajifunza neno la Mungu. Tuna sasa dakika 16. Nilitazama tupate saa nzima, lakini tutaenda pale ambapo Roho wa Bwana atakapogusa, basi tutaishia hapo. Ni mwendelezo wa somo letu la roho saba za Mungu. Wa roho saba za Mungu ilitakiwa tuendeleze Ijumaa, lakini kwa sababu ya hali ambayo ilijitokeza hatukaa vizuri. Tunapogusa masomo haya mara nyingi yanakuwa ni mazito. Ndio maana tunapendelea sana watu wao wamefunga. Mtu wa Mungu Pastor JJ jana kuna baadhi amewatumia meseji, kuna baadhi jana tumewatumia meseji kwamba ukiweza unakuja umefunga. Na kwa sababu masomo kama haya tunajaribu kuigeuza Jumapili iwe kama Ijumaa. Tunajaribu kuigeuza Jumapili iwe kama Ijumaa. Kwa leo tutaanza na kwa neema ya Bwana, kama Ijumaa tutakuwa na ile ibada yetu ya maombi ya saa 6, basi tutaenda kumalizia, lakini leo tutajaribu kugusa baadhi ya vipande kidogo. Tutajaribu kugusa baadhi ya vipande kidogo, tutafika mahali fulani. Tuendelee kipengele cha pili cha roho saba za Mungu. Lakini leo tutaangalia roho saba kuu za ulimwengu wa giza. Roho saba kuu za ulimwengu wa giza. Kwamba ni namna gani shetani anajaribu kutushambulia. Namna gani shetani anajaribu kutushambulia. Unaweza kuandika roho saba za giza zinazovuruga daily routine. Zinazovuruga daily routine. Najua kila siku huwa kuna majukumu ya kufanya kila siku. Unapoamka asubuhi una schedule kwamba taanzia hiki, nikitoka hapa taelekea huku, taelekea huku. Na Mungu anasema kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka na nguvu Juu ya kuwa giza hili katika ulimwengu wa roho, tukiteka nyara kila wazo na fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo tunaposema vita vya kiroho hatumaanishi tu kwamba ni ile kukemea, ila ni juu ya wazo na fikra ambazo zinajaribu kupita kwenye akili zetu. Kwa hawa pepo saba wakuu tutawasoma, kazi yao pia ni kudili na fikra yako. Wanadili na fikra yako pale unapotaka kuschedule siku yako, ile daily routine. Mwambie mwenzio daily routine. Mwambie mtu wa Mungu anasema sema daily routine. Daily routine. Daily routine maana yake ni mpangilio wa shughuli za kila siku au majukumu ya kila siku. Hasa tunaposema vita, si tu kwamba ile kukemea, lakini pia unapopanga ile daily routine ya siku, shetani pale anaingiza vitu. Kuna jikuta unaweka kitu ambacho hakitaki kuwekwa. Kwa leo tutaangalia daily routine, tutaangalia roho saba, lakini leo kama tutazimention, lakini ile siku ya Ijumaa tutazichimbua kwa undani, tutazichimbua kwa undani. Leo tutataja majina na baadhi ya sifa kadhaa. Lakini Ijumaa kama Mungu ataturuhusu basi tutachimba, kwa sababu ile ndio maombi. Ndio maana leo, ndio maana jana tumejaribu kutext kwamba mjawahi kufunga, kwani kwa sababu ni masomo ambayo ni hatari. Ni spiritual, na hapa tunasafiri. Kwa lazima ili usafiri lazima uwe rohoni. Sasa iwe rohoni lazima ufunge. Nashukuru Mungu, mtu wa Mungu jana ametuma some text kwa baadhi yenu. Leo tutaanza na daily routine. Tukisoma daily routine tunakuja hizo roho saba. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali pia katika kila wazo linalojiinua juu ya elimu ya Mungu. Vita tu si juu ya kushambulia au kuomba, lakini pia na katika kupanga au kuchagua kitu ambacho unatakiwa kufanya katika siku unapoamka asubuhi. Katika siku unapoamka asubuhi, pia napo ni vita kwamba nini unapanga ambacho utaenda kukifanyia kazi. Mambo ambayo unatakiwa kufanya katika siku unapoamka asubuhi, tunaita daily routine. Daily routine inaundwa na mawazo yanayomjia mtu kichwani, mawazo mbalimbali ambayo mtu anayaschedule katika ile siku au anayapangilia. Kuishi kwa akili, kuishi kwa kukalili, ina maana huyu mtu amekufa. Hakuna kitu kipya anachopata ambacho kitakuja kuupdate ile daily routine. Sasa kuna aina mbili za watu wanaoishi. Kuna wengine wameishi lakini wamekufa. Sasa utajijuaje kwamba umekufa? Unajijua kwamba umekufa ni kwamba unaishi kwa kukalili. Unaishi kwa kukalili tu yale ya nyuma. Hakuna kitu kipya ambacho wewe unapata. Unachotakiwa ni kwamba kila siku unatakiwa uwe unapata wazo jipya na kuiupdate ile daily routine yako. Sasa unapoishi vile vile kila siku, vile vile kila siku, ina maana kwamba wewe umekufa, japokuwa umeishi. Chakula unachokula, mfumo wa maisha unavyopanga vitu ndani na mwelekeo wa vitu mbalimbali, lazima vile vinajiupdate kila siku. Wengi wanakula chakula walichokalili awali kwa sababu ya hapo wanakula walichokalili. Kitanda umekipanga Kimeelekea hivi mwaka mzima wala hakijawahi hata kubadilika. Mpangilio wa vyombo pale nyumbani haujawahi hata kubadilika. Ina maana wewe umekufa. Haupati wazo jipya. Haupati wazo jipya. Mwanafalsafa mmoja akasema kwamba Waafrika wengi hawali chakula cha virutubisho, lakini wanakula chakula walichokalili. Kwa unapoishi maisha ya kukalili, ina maana umekufa japokuwa unaishi. Kitanda kimeangalia kaskazini mwaka mzima, miaka yote, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wala hata haujakibadilisha kiangalie mashariki. Ina maana haupati kitu kipya. Mpangilio wa vyombo pale ndani, meza iko pale pale tu, iko pale pale, unaisafisha iko pale pale tu. Ina maana umekufa. Kwa lazima uhai wa maisha ni kwamba ile daily routine unaiupdate, mpangilio wa vitu pale nyumbani na mpangilio wa mambo. Kwa unapoishi kila siku unafanya kitu kile kile, ina maana unakalili. Ina maana haupati kitu kipya ambacho kinakuupdate. Umekufa. Jiangalie hata kanisani, kuna kiti hicho umekalia. Unakuta mwaka mzima unakaa hapo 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 hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Hata kama ukisafiri likizo ukaenda nyumbani, ukirudi unakuja unakaa hapo hapo. Ina maana unaishi kwa ukalili. Wanasema kwamba hawali chakula cha virutubisho, lakini unakula chakula ulichokalili. Kwa hii ina indicate kwamba umekufa japokuwa unaishi. Kwa angalia daily routine yako, ni vitu gani unafanya. Ukiona vinajirudia rudia bila kupata wazo jipya, ujue tayari umekufa. Angalia mwelekeo wa kitanda, miaka yote kimeangalia vile vile. Kuna mchungaji mmoja kule Kigoma alikuwa anatufundisha semina ya vijana kwamba somo lilikuwa inaitwa chumba cha kijana. Akasema kwamba kijana, hata kama huna meza, tafuta hata kiubao weka nini, afu tandika nguo vizuri, kaa. Haya, kitanda yani sio kimeangalia hivi, sometimes unakibadilisha kinaangalia hivi, sio kimekaa tu hivyo hivyo. Hata unapopangua ule mpangilio wa vitu nyumbani, akili inajiupdate. Akili inajiupdate. Wewe fanya tu hivi, wewe nenda kupangilia tu, wewe ukabadilishe mpangilio, kama kitanda kama mashariki, kielekeze magharibi, kama vyombo labda meza ilikuwa imekaa hapa ielekezee huku, labda sehemu ya kupikia jiko si ilikuwa kuliweka huku. Wewe weka tu, alafu utaona hata ile hali ya hewa tu imebadilika. Kwa unaishi huu hai lakini umekufa. Kwa nini? Kwa sababu ile daily routine na mpangilio ya vitu vyako haviko updated. Kwa sasa uhai ni nini? Kwamba unakuwa unapokea kitu kipya, unapokea wazo jipya ambalo lina update ile system ya maisha yako. Ukuu na ukubwa wa kesho yako hufanywa na kuandaliwa na unachofanya leo. Shetani anatengeneza mazingira ya kukuandalia cha kufanya bila wewe kuandaa cha kufanya. Ama unafanya kinachojitokeza, ama unafanya kile unachopangiwa na mazingira. Shetani tena katika ile daily routine yako ya siku, zile roho saba kozi, na kama hauna ile routine yako, kama hauna cha kufanya, yeye anakupangia cha kufanya, au anaacha ufanye kile ulichozoea, au anaseti mazingira ya kuandalia cha kufanya. Mtoto kwa mfano anapoamka nyumbani anakuwa anasikiliza mzazi amwambie cha kufanya. Asipopewa cha kufanya basi anabaki tu amekaa, amekaa tu, amekaa, au anaenda kucheza. Kwa kuna mwingine anasubiria mpaka apangiwe cha kufanya, wala hana cha kwake yenyewe binafsi cha kufanya. Ukitaka kujua kuwa unaishi ama ni mfu, jaribu kuchunguza daily routine yako kwamba u hai au la, au kwamba Unafanya kile unachobuniwa au kuwekewa ratiba, ama unafanya kile unachokalili, kupangiwa, ama kinachojitokeza kulingana na mazingira. Hauwezi kufanikiwa usipokuwa na uhai wa maisha. Maana yake ni kwamba ile daily routine lazima uwe inakuwa mpya kila siku, kitu kipya kinazaliwa. Namna unavyofanya jambo leo iwe tofauti na namna unavyofanya jambo kesho. Wengi ni wafu kwa sababu hawaoni kitu kipya cha kufanya, na matokeo yake kwamba wanafanya kile unachokizoea. Unakula chakula ulichokizoea, unaishi tu kwa mazoea. Ni lazima uone njia ya uzima katika daily routine yako. Hiyo inakuja kutokana na kuongozwa na Bwana na afya njema ya akili. Unatakiwa vitu viwili ili daily routine yako ibadilike. Kwanza, moja, unaongozwa na Bwana, lakini pia unakuwa na afya njema ya akili, kwamba ninaishi si kwa kukalili, lakini ninaishi, ninapata kitu kipya, nina update. Kuna mambo mengi ya kufanya katika daily routine, au wiki au mwezi au mwaka, lakini sio kila kitu unatakiwa ufanye. Hasa hapa ndipo kwenye vita, kwamba mbele yako kuna mambo mengi umewekewa, lakini katika hayo mambo mengi sio kila kitu unatakiwa ufanye. Kuna baadhi unatakiwa usoti, kuna baadhi unatakiwa usoti, uchukue. Unachukua mambo kulingana na career yako. Sio kila kitu unatakiwa uchukue. Unachukua kulingana na career yako. Unataka uwe tajiri, lazima ufidi na kuchukua mambo yanayohusiana na utajiri. Unataka uwe na biashara kubwa, lazima usoti na kufidi hayo ya biashara. Unataka huduma kubwa, lazima uchukue na kufeed mambo yale ya kihuduma. Unatakiwa usoti na mengine utengwe nayo mbali kabisa. Kwa yale mambo ambayo hayakuhusu unatakiwa utengwe nayo mbali. Utengwe nayo mbali. Tunasema utakatifu. Utakatifu manake, kwa mara nyingi watu wanafikiria kwamba ni kutokuwa na dhambi. Lakini utakatifu manake ni zaidi ya hiyo, kwamba unatengwa. Kuna mambo fulani ambayo hautakiwi uguse, unatengwa mbali. Kama unataka uwe na biashara kubwa, unatakiwa uwe mtakatifu katika biashara. Mtakatifu katika biashara ina maana kwamba unatengwa na mambo, unatenge kabisa, yani wewe usoti mambo ya biashara tu. Mtakatifu katika Mungu ina maana mambo yote ya kidunia unatengwa nayo mbali, unahusiana na kimungu tu. Kwa sasa katika kila kitu unatakiwa uwe mtakatifu. Unatakiwa uwe mfanyabiashara mkubwa, lazima uwe mtakatifu kwenye hilo biashara kubwa, kwamba wewe uko special kwa ajili ya mambo ya biashara tu, yale ambayo sio ya biashara unayaacha. Kwa katika ile routine yako una sort yale mambo yanayokuhusu. Utakatifu maana yake ni kutengwa mbali na yale ambayo hayakuhusu. Kwa definition ya kiroho kwamba ni mtu si kwamba hana kabisa chembe chembe ya dhambi, bali ni kwa sababu ametengwa na Mungu kwa kazi au kwa kusudi maalum. Utakatifu maana yake ni kitu kilichotengwa maalum kwa ajili ya Mungu, kwa definition yetu ya kiroho, kwamba usafi, heshima, kujitenga na uchafu, Kuwa uaminifu, upendo na mambo kama hayo, unyenyekevu. Hiyo sasa ni katika kipengele cha nini? Cha kimungu. Lakini katika kipengele chako kingine cha maisha, utakatifu katika biashara, maana kwamba umetengwa na mambo ambayo sio ya biashara, haugusi kabisa. Haugusi kabisa, unakuwa special kwa ajili ya hiyo. Kwa mfano, wewe ni mtu wa Mungu, unataka huduma yako iwe kubwa kabisa na hauna mazoea ya kuomba. Haujawahi kuomba hata mwezi mmoja, unakuwa hauko serious. Hauko serious. Una ndoto za kuwa bilionea na hata vitabu viwili kwa wiki vya biashara hujawahi kusoma. Hauko serious. Kuna hao matajiri wakubwa, kuna mmoja alihojiwa wakasema kwamba ndani ya wiki moja at least vitabu angalau viwili vya biashara huwa amesoma. Anasoma vitabu viwili at least, vitabu viwili na kuelekea juu. Ina maana yuko serious. Sasa wewe una ndoto za kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini yale mazingira ya ufanyabiashara mkubwa huyaishi. Una ndoto za kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini hauna uwezo wa kuamka asubuhi. Hauko serious. Hauko serious. Una ndoto za kuwa mtu wa Mungu mkubwa, international, national. Unalala usiku kucha mpaka kuna kucha, wala hauamki usiku kuomba. Hauko serious. Haujawahi kufanya maombi hata kama mwezi kamoja. Hauko serious kabisa. Watu wa Mungu, Moses Kulola alikuwa anafunga siku kama 200 hivi. Neno langu linasema kwamba basi siku za kula kwake Musa zilikuwa ni chache kuliko alizofunga. Alafu wewe una ndoto za kuwa mtu mmoja wa Mungu mkubwa na hata mwezi mmoja hujawahi kufunga. Hujawahi kufunga. Hauko serious. Kwa mara ya mwisho 2016 17 nimeweza kidato cha 4, nimekuwa free kabla sijaingia advance. Nimefanya maombi ya masaa 12 kwa miezi mitatu, na siku 90. Niliwaka moto. Kanisa letu huwa tuna taratibu za maombi ya siku 40 tunapoanza mwaka. Nilipoanza mwaka. Kwa hiyo niliwaka moto sana. Kwenye siku ya Ijumaa ya juzi ambapo tulikuwa wale kwenye maombi, nilitoa shuhuda kwamba nilikuwa nasafiri sasa kutoka Katavi nyumbani kuelekea Kigoma. Nakuwa nafanya sensitivity ya kule. Ukiwa mtu wa rohoni, unapoelekea sehemu kama kuna nguvu za zingine tofauti, unakuwa una sense ukiwa mbali. Kwa hiyo nilikuwa nafanya sensitivity, nilikuwa nimewaka moto sana. Kwa wewe una ndoto ya kuwa biashara au ya kuwa mtu wa Mungu, lazima uconcentrate huko. Una ndoto za kuwa bilionea, halafu unalala mpaka asubuhi, unavuta shuka, hauko serious kabisa. Una ndoto za kuwa bilionea mkubwa, una mali, unamaliza mwezi mzima haujasoma hata kitabu chochote cha uchumi, mienendo ya masoko ya biashara, hauko serious. Kwa lazima uwe mtakatifu kwenye jambo. Unapotaka kuwa mfanyabiashara, ina maana umetengwa kwenye biashara. Lazima ujitenge na mambo mengine. Lazima usoti katika daily routine yako mambo ya kibiashara. Unapokuwa mtu wa Mungu, ina maana umetengwa special kwa ajili ya kuwa mtu wa Mungu. Kuna mambo ambayo Unatakiwa kufanya, na kuna masharti ambayo kuna mengine hautaki kufanya. Umetengwa na kuandaliwa special kwa ajili ya jambo maalum. Umetengwa special kwa ajili ya kutenda kazi fulani maalum. Kwa hiyo sio kila kitu unatakiwa ufanye, unatakiwa kusoti ambayo hayataki kufanya na yale ambayo unatakiwa kufanywa na ndio uyofanye. Kwenye watu wa kidunia, wale watu ambao wanataka kuwa wakubwa kabisa, kuweza katika utajiri, kwao anakuwa mtakatifu katika hilo jambo, na kuna masharti anapewa. Anaambiwa kwamba kuna baadhi ya mambo sio ya kuchukua yote, kuna baadhi uchukue, mwingine uache. Masharti tunapewa. Mwingine anaambiwa hataki kulala kwenye kitanda, hakitaki kulala kwenye kitanda. Mwingine analala na nyoka, mwingine hataki kuoa, mwingine analala chini, ili aendelee kudumu katika umaarufu wake, weza katika muziki au na vitu vingine. Kwa kuna baadhi ya mambo fulani inakuwa ni mwiko kufanya kwake, kwa sababu amejiandaa special kwa ajili ya hayo jambo. Samsoni alikuwa ni special, alikuwa ni mtakatifu. Kwa kuna masharti yake kwamba alipewa kwamba huyu ni mtu ni mtakatifu, ni special, hataki kiwembe kipite kwenye kichwa. Kwa hawezi kuwa mtu mkubwa kabisa. Unapotaka kuwa mtu mkubwa kabisa, weza katika biashara, katika vitu vingine, kuna vitu fulani hautaki kufanya. Sio kila kitu kilichopo mbele yako unatakiwa kufanya. Kuna vingine haupaswi kufanya. Kwa kuna vitu ambavyo huenda sawa ni vizuri, lakini wewe hautaki kufanya kwa sababu ya hicho unachokitaka wewe, kwa sababu ya hadhi ulionayo wewe. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12.
Wakorintho wa kwanza
Sura ya 6 mstari wa 12.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na mstari ule wa 12, nitasoma katika jina la Yesu. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Si vyote vifaavyo ya uwezo wa kitu chochote.
Rudia.
Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo.
Acha hapo hapo kwamba unapotaka kuwa special, mtu special mkubwa kabisa, mkubwa kabisa juu, biashara, huduma na vitu vingine juu kabisa, kuna baadhi ya mambo sawa ni ruhusiwa, lakini kutokana na hadhi yako wewe hautakiwi. Ile hadhi ambayo unaitafuta inakunyima wewe uhuru wa kuchukua hicho kitu. Kwa mfano, chukulia rais, chukua na raia. Raia anaweza kuwa huru wa kuangalia hizi bongo movie si na nini, lakini rais cheo chake ni special ambao yani hata muda hapati wa kupata hiyo kitu. Sasa ili mtu awe katika kiwango cha juu kabisa, yani kuna baadhi ya mambo yanatakiwa ajinyime. Kuna baadhi ya mambo yanatakiwa ajinyime. Asipojinyima huko juu hafiki. Asipojinyima huko juu hafiki. Wewe jiulize watu wa Mungu wakubwa, kina Moses wenyewe walifunga sana kuliko kula. Kina mtu wa Mungu Moses Kulola alikuwa anafunga siku 200. Kwamba Mungu hawezi kukuchagua uwe uje kuwa askofu mkuu wa kanisa wakati huku chini, yani hata kuomba hata kwa mwezi mmoja hujawahi hata kufunga. Kwa lazima kwa wewe angalia tu wale wote ambao ni wakubwa, angalia kuanzia huku chini, walikuwa ni watu ambao wanafunga miezi, yani ni watu ambao wanafanya vitu beyond ya watu wa kawaida. Kwa ili uwe katika hali ya juu lazima ufanye vitu beyond ya watu wa kawaida. Vitu vyote sawa vinaweza kuruhusiwa, lakini kwa sababu ya kitu fulani special na kitafuta kikubwa kabisa, kuna baadhi ya mambo hautaki kuchukua.
Kwa katika ile routine yako kuna baadhi ya vitu hautaki kuviingiza humo, hata kama vinaruhusiwa, lakini kwa sababu ya hadhi yako unataka, kwa sababu ya sehemu ambayo unataka kuelekea hautakiwi. Kwa mashetani kuna level fulani kubwa kabisa za uchumi na mafanikio. Mtu anapewa masharti kwamba asioe kabisa. Asioe kabisa, kwamba huyu mtu ili afike hapa juu lazima kwanza hatakiwi kuolewa, hatakiwi kuoa, au hatakiwi kuoa, au hatakiwi kuzaa, au hatakiwi kulala chini ya kitanda. Ina maana mtu wote asipoweza hayo masharti, hiyo ngazi haifikii. Hiyo ngazi haifikii. Kwa inatakiwa mtu awe na roho ngumu ya kuvumilia yale masharti yote ili afike sehemu fulani pakubwa. Kwa kuna sehemu fulani pakubwa sana katika mafanikio kwa sisi watu wa Mungu. Kuna vitu fulani muhimu sana vigumu ambazo usipoweza kuvihandle huko hauwezi kufika. Haiwezi kuwa mkubwa wa viwango vya kutisha usipokuwa special katika jambo. Yaani kwamba kuishi ndani ya taratibu zinazotakiwa juu ya hilo jambo na kuacha mambo ambayo hayatakiwi. Mambo ambayo hayatakiwi katika kufanya hicho. Huwezi kuwa tajiri usipokuwa mtakatifu katika masuala ya utajiri, katika kanuni za utajiri na daily routine unazotakiwa kuishi tajiri. Kuna utaratibu wa maisha ambao anatakiwa tajiri auishi. Kuna mfumo wa maisha ambao tajiri anauishi. Kwa utajiri ni mfumo na utajiri ni output au ni matokeo ya mfumo ambao mtu amechagua kuishi. Kwa sasa ili awe tajiri lazima kuna mfumo fulani wa maisha anaoishi, na akiishi mwisho wa siku mwishowe anakuwa na hizo mali. Kwa utajiri ni mfumo na umaskini ni mfumo. Katika mfumo kuna mambo ya kufanya kwenye mfumo wa utajiri. Katika umaskini kuna mambo ya kufanya katika mfumo wa umaskini. Kwa utajiri huwa unakuja automatically kama mtu akiishi ndani ya ule mfumo. Na ule mfumo una masharti kwamba kuna mambo fulani fulani hautaki kufanya. Unataka uwe tajiri lazima uamke mapema. Unataka uwe tajiri lazima ufanye kazi kwa bidii. Huo ndio mfumo unataka. Unataka uwe tajiri lazima angalau kwa wiki usome hata vitabu vitatu kuhusu mambo ya uchumi na mwenendo wa biashara. Mfumo ndio unataka. Usipoishi ndani ya huo mfumo automatically utaweka pembeni. Kwa utajiri ni mfumo. Kwa mtu anachotakiwa kufanya ni nini? Aujue ule mfumo, aishi ndani ya mfumo, afu pesa ndio matokeo. Ni matokeo. Kwa mfano hapa hiyo sauti ni matokeo ya mchakato wote kwenye mitambo hiyo. Kwa hata pesa zinavyoonekana ni kama output tu ya mfumo mtu aliyouishi. Kwa kuna mfumo unauishi, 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 hata kama leo hauna pesa, baadaye pesa zinakuja kwa sababu kuna masharti na mfumo ambao unauishi. Na katika huo mfumo daily routine yake ni kwamba hautaki kufanya kila kitu, unatakiwa tu ufanye kitu ambacho mfumo unataka. Uchague mambo na kuingiza katika ratiba yako ya kila siku kulingana na mfumo jinsi unavyotaka. Usipoingiza hivyo, ina maana mfumo utakutema. Daily routine zitakazo kusababisha uwe tajiri au uwe maskini ni matokeo ya mfumo wa daily routine. Mfumo wa maisha ya kila siku ndio unaokusababisha weza leo, mfumo ambao unauishi leo ndio unaokusababisha kesho uwe tajiri au kesho uwe maskini. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo unayachagua kwanza. Ukishachagua unayaweka kwenye ratiba yako ya kila siku unafanya. Na kwa kadri unavyoendelea kufanya basi itakuwa output ndio utajiri ambao unauhitaji. Na umaskini vile vile. Kwa utajiri hautafutwi, ila ni mfumo ambao mtu anajiseti. Akishajiseti automatically, akishajiseti na kuanza kuishi leo, automatically kesho pesa zinaanza kutokea.
Pesa zinatokea zenyewe, kwani kwa sababu tayari kuna mfumo ambao amechagua. Na Mungu anasema kwamba sio kila kitu kinafaa. Kwamba mambo sawa, una mambo mengi ya kufanya kwa siku, una vitu vingi vya kufanya katika wiki hii, una mambo mengi ya kufanya katika mwezi huu, una ratiba nyingi za kufanya katika mwaka huu, lakini katika hayo mambo unayoweka sio ya hamna, kuna mambo mengine sio ya muhimu sana. Kwa unaangalia kwamba unataka ufike wapi ili uchague vitu gani vya kufanya katika siku, katika wiki, katika mwezi, hata katika mwaka mzima. Utajiri lazima usoti vitu ambavyo utajiri anataka ufanye, uingie kwenye ule mfumo. Ule mfumo ukiuishi tayari unakupa matokeo. Viwango vikuu vya kiroho ni mfumo, lazima uchague ule mfumo. Ukishachagua ule mfumo, unaweka ratiba, unaanza kuishi, mwisho wa siku matokeo yanatokea, unakuwa tayari mkubwa. Umaskini vile vile ni mfumo, hauchagui, lakini ukianza tu kuishi, mwisho wa siku matokeo utaona. Kwa hiyo kuwa unaishi na haujui, lakini mwisho wa siku unashangaa tu, mbona sibadiliki? Kwani kwa sababu kuna ule mfumo ambao unauishi. Kwa unapotaka kufika maeneo fulani hivi kwa uchumi, kwa huduma, kwa vitu vingine, ni mfumo tu unachagua wa maisha. Una schedule katika routine yako. Una schedule kwa siku unaweka, kwa wiki unaweka, kwa mwaka unaweka. Una schedule hivyo. Una schedule kwa sababu kwamba utafanya hivi mwezi utafanya hivi, mwezi unakuja utafanya hivi, au mwaka huu utafanya hivi, 1 2 3. Kwani kwa sababu una maono unataka ufike sehemu fulani. Kwa sasa shetani baada ya kugundua hivi, akagundua kumbe kwenye zile rutini au ratiba za mtu ambazo anazoweka anapanga. Sasa akiona kwamba haupangi, basi anachombeza na kuweka vitu vyake. Anachombeza na kuweka vitu vyake. Anatengeneza mazingira, uendeshe mazingira, kwa sababu anaona wewe hujaweka kitu chochote. Kwa anaandaa mazingira fulani ambayo yanaanza kukuendesha. Kwa badala ya wewe kuenenda kufuata kile kitu ambacho umepanga, basi unafuata vitu ambavyo mazingira na hali ya hewa imekutengenezea. Au unafuata wazo ambalo shetani ameliingiza huko. Mwisho wa siku linakuingiza kwenye routine ambayo sio nzuri. Daily routine unayoishi leo ndiyo itakayokufanya kesho uitwe tajiri au uitwe maskini, uitwe mtu mkuu au uitwe mtu mdogo, uitwe mheshimiwa au uitwe sio mheshimiwa. Kwa hapa kuna siri kwamba tunaposema vita vyetu si tu kwamba tunaomba, lakini hata ile routine ya kila siku unapoamka asubuhi, ni vitu gani unataka ufanye kwa siku, kwa hii wiki unataka ufanye, kwa huu mwezi unataka ufanye, kwa huu mwaka unataka ufanye. Sasa shetani anapoona kwamba hujaweka, anachofanya yeye anatengeneza mazingira ili uanze kufuata mazingira. Ukubwa wa utajiri katika biashara au katika huduma huwa hautafutwi, ila unatengenezewa, ila unakuja wenyewe tu automatically kutokana na daily routine unazofanya. Ratiba za kila siku, angalau unapoamka asubuhi, kila siku unaamka unafanya nini? Mwezi ule unapita unafanya nini? Hivyo unavyofanya hicho ndio kinachosababisha kesho uwe nani. Kwa sasa namna unavyoishi leo, jaribu kujitafakari. Unavyoishi leo, jaribu kujitafakari, inakuwa ni matokeo ya kesho. Ina maana leo ulivyo saizi ni matokeo ya miaka 5 iliyopita, wiki 2 zilizopita, miezi kadhaa iliyopita huko nyuma, kwa sababu kinachoonekana kesho kinaandaliwa na leo. Mungu anapokupandisha katika ukubwa, anaenda na wewe hatua kwa hatua, anaenda kidogo kidogo, kwa kuanza na kukubadilisha mtazamo ambao utaanza kubadilisha daily routine yako. Kwa Mungu anapotaka kufanikisha, akuchukui tu moja kwa moja pu, hapana, anatembea na wewe kidogo kidogo. Anaanza na akili yako, anabadilisha mtazamo. Akishabadilisha mtazamo, anabadilisha ile ratiba yako, daily routine yako, anabadilisha. Kwamba wewe sio wa kufanya kila kitu. Wewe sio wa kufanya kila kitu. Kwamba kuna mahali labda kuna ratiba yako umepanga, labda kuna rafiki yako anakuambia, aise, naomba nisindikize twende sehemu fulani. Unaangalia ratiba yako, unaangalia kitu cha muhimu kiko wapi. Kwa kulingana, kuna baadhi ya namna unavyotaka kuwa, Kuna baadhi ya vitu hautaki kwenda, kwamba rafiki ameniita twende si tukafanye nini, kulingana sana kile unachotaka. Sawa, hapana, utanisamee leo, labda kwa wakati mwingine, kwani kwa sababu kuna kitu chako cha muhimu sana. Kwa sio kila kitu unataka kuchukua, lakini kuna kitu ambacho ni special kwa ajili ya kwako. Unaweza kumdharau asiye nacho leo, kesho kashangaa amekuwa tajiri, kwa sababu utajiri na umaskini ni mfumo. Alafu mali zinazoonekana ni matokeo ya mfumo. Kwa kuna mtu leo huenda labda unamdharau hana kitu, lakini ana mfumo mzuri ambao sasa kesho utaanza kumshangaa. Utajiri ni mfumo, upo ndani ya maisha ya mfumo, ndio unaosababisha mwisho wa siku izaliwe mali na kuonekana kwa nje. Kwa mali ni matokeo tu ya nje ya mfumo mtu aliochagua. Kwa mfano kuna wenzetu madada ambao bado hawajaolewa. Ukifika wakati wa kuolewa unakuwa unapata shida. Kuna wakaka wawili wamejitokeza. Kuna kaka mmoja anazo pesa, kuna kaka mwingine hana pesa. Kwa sasa binti anajaribu kuchagua aolewe na nani hapa. Atajaribu kutafuta ushauri, kwa ataangalia. Kwa wengi wanakuwa wanaenda kwa yule mwenye pesa. Lakini tumesema kwamba nini? Tumesema kwamba pesa ni matokeo ya mfumo. Kijana amemaliza chuo kikuu, hajapata muda wa kufanya kazi, hizo pesa amezitolea wapi? Ama ni kijana huweza hana pesa kwa sababu alikuwa anasoma, hakupata muda wa kufanya kazi ya kuzalisha pesa. Huyu ana pesa mapema, lakini kwa sababu amepata labda kwa wazazi. Kwa hiyo shida sio kwamba ana kitu gani. Shida sio kwamba ana kitu gani, kwamba ana pesa. Shida ni kwamba hizo pesa amezipataje. Cha kwanza, kwamba shida sio kwamba huyu kijana anataka kumuoa binti ana pesa. Shida ni kwamba hizo pesa amezipataje, cha kwanza. Lakini cha pili ni kwamba shida sio kwamba hana pesa, ila ana nini kitakachomfanya kesho awe na pesa. Cha pili. Cha tatu, shida ni kwamba leo ana pesa, lakini ana kitu gani ambacho kitamfanya kesho aendelee kuwa na pesa? Kwa sababu anaweza kuwa ana pesa afu kesho asiwe nazo, au anaweza kuwa hana pesa kesho akawa nazo, au anaweza kuwa ana pesa afu kesho akaendelea kuwa nazo. Kwa issue ni kwamba pesa amezipataje na ana nini ambacho kitaendelea kumfanya aendelee kuwa na pesa hata kesho. Shida sio kwamba leo hana pesa au ana nini kitamfanya kesho awe na pesa. Mabinti sasa nawasaidia hapo kwamba shida kwamba sio kwamba ana pesa, ila hizo pesa amezipataje, cha kwanza. Cha pili, si tu kwamba ana pesa, lakini ana nini kitaendelea kufanya zile pesa ziwepo hadi kesho, cha pili. Cha tatu, shida tu kwamba leo hana pesa, lakini ana kitu gani ambacho kitamfanya kesho awe na pesa. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuolewa leo na pesa, kesho anakuwa hanazo. Kwani kwa sababu alilisi na hana kitu cha kufanya iendelee pesa kuwepo. Na kuna mwingine alikuwa hana pesa ukamkataa, lakini kumbe ana kitu cha kufanya awe na pesa, kesho akawa nazo. Yule ambaye alikuwa na pesa leo, kesho anakuwa hana. Ilikuwa vice versa, unaanza kulaumu kwamba ningejua.
Kuna mwingine sawa ana pesa, umeelewana ana pesa, lakini ana kitu ambacho kinamfanya aendelee kuwa na pesa, kesho anaendelea kuwa nazo pesa. Kwa ni vitu kama vinne. Ana pesa sawa, umeelewa naye. Ana kitu ambacho kinamfanya aendelee kuwa na pesa, kesho pesa zinakuwa nyingi zaidi. Ana pesa sawa, kumbe alichukua alilisi, lakini yeye hana ile productivity ya kuzaa, kesho anakuwa hana. Mwingine hana leo, lakini ana kitu cha productivity, kesho anakuwa nazo. Lakini kuna mwingine hana leo na hana kitu cha productivity, na kesho anaendelea kuwa hana. Shida sio kwamba leo ana nini, ila ni kwamba amebeba nini leo kitakachofanya kesho awe tajiri, aendelee kumtunza utajiri wake leo wa leo. Mabinti sasa hapo nawasaidia. Mabinti hapo nawasaidia. Shida kwamba kijana ana pesa, shida hizo pesa amezipataje? Na ana nini ambacho kitaendelea kumfanya hizo pesa ziendelee kuwepo? Shida sio ana mali, shida ni kwamba yeye amehusikaje katika kuzipata hizo mali. Weza amelisi kwa mzazi au amepata support au amfanyaje? Tusome Torati 28:12. Torati 28:12.
Jina la Yesu, kitabu kile cha Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 12. Nitasoma kwa jina la Yesu. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mikono wako, nawe
Rudia hapo, rudia hapo, nitakubarikia.
na kwa kubarikia kazi ya mikono, kazi yote ya mkono wako.
Tuishie hapo kwamba napotaka niyo somo tu kwamba nami nitabariki hiyo kazi ya mikono yako. Kwa neno la Bwana linasema nitabariki kazi ya mikono yako, kwamba Bwana anataka kuzidisha na kufanya uwe tajiri kwa kitu au mali uliyoivujia jasho wewe mwenyewe. Mali unayoivujia jasho wewe mwenyewe. Kwa shida sio kwamba ana mali huyu kijana, lakini shida ni kwamba amehusikaje katika kuizalisha hiyo mali? Amehusikaje katika kuizalisha hiyo mali? Amehusikaje katika kuizalisha hiyo mali? Nitoa mfano mmoja. Dr. Chris Mauki amemuoa Miriam Lukindo, yule mwimbaji wa Injili. Kuna wimbo unasema, Bwana ameshakubali, hakuna wa kubadili. Anaitwa Miriam Lukindo. Sasa Dr. Chris Mauki alisema kwamba kipindi anamuoa alikuwa hana kitu. Alikuwa ni anafundisha tuition, alikuwa ni mwanafunzi wa chuo. Wakati huyo huyu dada alikuwa ni maarufu mwimba gospel mkubwa, anaenda hadi Kenya naimba. Alikuwa hana kitu. Binti alikuwa na kitu, lakini kijana alikuwa hana kitu. Lakini kwa saizi tayari ameshakuwa doctor, ni profesa wa chuo kikuu cha UDSM hapo anafundisha. Sasa Miriam Lukindo alikuwa anamhoji kwamba just imagine kipindi anakuoa huyu mtu, just imagine kama ungemkataa, maana ungekosa kitu, kwamba alikuwa hana, lakini kumbe alikuwa na kitu cha productivity ambacho kimemfanya leo akawa mkubwa. Kwa binti ambao unataka wewe uolewe, vijana hawa wawili, kwa pesa isikusumbue sana, we angalia huyo kijana amehusikaje katika kuizalisha hiyo pesa na amebeba kitu gani ambacho kitaifanya ile pesa iendelee kuishi. Au kijana sio kwamba leo hana, maybe anaweza kuwa labda hana, lakini ana productivity, ana kitu ambacho kitamfanya kesho awe nacho. Kwa Miriam Lukindo alikuwa anamhoji kwamba just imagine Dr. Chris ungemkataa. Sasa ameshakuwa maarufu kuliko wewe. Kipindi anakuoa alikuwa tu mtu wa kawaida, na yeye alikuwa ni mtu tu wa tuition, wewe ulikuwa maarufu, ulikuwa unaimba huko.
Walikuwa wanamhoji kwamba hivyo upati challenge kwamba saizi ni mwanasaikolojia anafundisha hivyo, kuna baadhi kina mama wanajaribu kumfukuzia fukuzia na nini, ndio kama namna kama hiyo. Kwa issue sio kwamba hiyo pesa, lakini ni namna gani umehusika kuizalisha. Mungu anasema kwamba basi nitaibariki kazi ya mikono yako. Kwa Mungu anacholenga sana ni kwamba anataka abariki kile kitu ulichokivujia jasho. Ulichokivujia jasho. Kama ni kijana una mali za kulisi, zitaendelea endapo ukiwa na direct connection na hiyo uliyomlisi. Kwamba hiyo uliyomlisi ana umiliki wa moja kwa moja kwako. Kama ni mali za kulisi basi zitoke kwa mtu anayekumiliki kiroho, ambaye ana connection ya moja kwa moja na maagano ya moja kwa moja ya zile mali yataendelea kutekeleza. Kwa ile mali kama umeilisi, kwa bahati mbaya kule ulikolisi kama hamna connection ya moja kwa moja, yule ambaye alizalisha kama hana umiliki kwako huwa haidumu, inapotea. Huweza awe mzazi ambaye tayari ana direct connection moja kwa moja na wewe. Huweza kwa mzazi au mtu ambaye anakumiliki kiroho, ana connection ya moja kwa moja na wewe. Na yale maagano ya zile mali yataendelea kutekelezwa na wewe unayelisi. Ukitoka nje tu ya hayo maagano ya hizo pesa ulizolisi, nje ya namna yule aliyezianzisha, tayari zinaanza kupotea. Zinaanza kupotea. Na hizo mali huwa zinahesabu kuwa mmiliki halisi ni yule aliyekurithisha, hata kama ameshakufa tayari. Kwa kanuni ya Mungu anasema hivi, naibariki kazi ya mikono yako. Kanuni ya kwanza kwamba anataka azalishe kile kitu ambacho umevujia jasho. Kanuni ya pili, kama ni kitu ambacho umelisi, huweza huyo uliyemlisi awe anakumiliki kiroho namna moja nyingine, wewe mna connection ya moja kwa moja. Na hapo hizo mali sasa zitakuwa zinahesabu kwamba mmiliki ni yule aliyekufa, aliyekurithisha. Na masharti unatakiwa kufanya ni yale yale ya yule aliyekurithisha. Tusome Mwanzo 26:3 mpaka 5. Mwanzo 26:3 mpaka 5. Mwanzo 26:3 mpaka 5.
Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe uzao wako nchi hizi zote. Nami nitakufanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa sababu
Tuishie. Tulikuwa tunataka kwamba anasema tambariki kama jinsi huyu alikuwa ni Isaka, anasema tambariki. Tunaona katika Mwanzo 12 pale kwamba Mungu akambariki Ibrahim. Zile baraka za Ibrahim zinakuwa zinalisi, zikalisishwa kwa Isaka. Zilipotoka kwa Isaka zikalisishwa kwa Yakobo ambao ndo Israeli. Kwa lile agano limeanza kwa Ibrahim, linatembea na linatembea, kanuni ni zile zile. Kina Isaka kina Yakobo walikuwa wanafuata kanuni zile zile. Kwa mali za kulisi huwa zinakuhesabu kama mmilikiwa wa yule aliyezianzisha. Aliyezianzisha ni Ibrahim. Wale wanaolisi lazima watembee ndani ya yale yale maagano. Kwa kama una mali za kulisi au huyo kijana ambao wewe binti unataka kuolewa ana mali za kulisi, hesabu ya kwamba namna gani amezipata, kama ni za kulisi basi zinakuwa zina connection ya huku alikozipatia.
Kwa hiyo lazima uwe macho. Lazima uwe macho usije ukaingia kwenye sehemu ambayo kuna vifungo huko. Lazima uwe macho. Kwa nini nimesema kwamba unapoolewa lazima ujue huyu kijana, kwanza unajiuliza huyu kijana mdogo afu ana pesa hizo nyingi, afu amezitoa wapi hizi? Kwa lazima ujiulize zimetoka wapi. Shida sio kwamba ziko nyingi, lakini shida kwamba zimetoka wapi. Je, zimetokana na jasho lake? Maana Mungu anasema nitaibiki kazi ya mikono yako. Hasa ukiangalia mtu ana mabilioni kati ndio ametoka tu chuo, sasa amepata wapi muda wa kujitafuta? Kunaona kwamba huyu amelisi. Sasa amelisi, ehe, alikolisi misingi yake ni ipi? Sasa hiyo misingi ina tabia ya kufuatisha, anakuwa anamilikiwa huko. Anakuwa anamilikiwa. Anakuwa anamilikiwa huko. Ina maana akipita nje ya ile misingi, ina maana tayari zinakuwa zinapotea. Hasa baraka za Ibrahim zinasafiri, zinaenda kwa Isaka. Isaka anapita vile vile. Alafu Mungu anamwambia basi nitakubariki baraka nilivyomwapia baba yako Ibrahim. Zilipofika kwa Isaka, anamwambia Isaka, basi nitakubarikia baraka kama jinsi nilivyowaahidi baba zako Ibrahim na Isaka. Mimi zinatembea. Kwa kuna magano fulani zinatakiwa zitembee ziende huko. Anakuwa anamilikiwa. Kwa Israeli Yakobo yuko chini ya umiliki wa Ibrahim. Na zile baraka zinakuwa kama zina uhai, zinajua umiliki halisi ni Ibrahim japokuwa amekufa miaka mingi. Kwa huyo kijana ambaye anataka kuoa ana mali tayari na hajatafuta mwenyewe amelisi, ina maana kule zilikotokea kule lazima ujue zimetokea wapi, zimetokea wapi, zimetokea wapi. Lazima ujue zimetokaje tokaje huko. Lazima ujue zimetokaje tokaje huko. Ndio maana mara nyingi wanaolisi mali mara nyingi huwa hawawezi kukaa nazo, kwa sababu kuna utaratibu fulani wanakuwa hawatembei kwa yule aliyezivujia jasho aliyozianzisha. Hii ndio kanuni ya maagano, ni kwamba kama unamiliki mali ambazo hujavujia jasho mwenyewe, basi unahesabika kama muendeleza agano la yule aliyozipata hata kama amekufa. Ukiishi nje ya misingi huo, basi utajiri wote unapotea. Utajiri wote unapotea. Kwa hiyo binti anapoolewa au mzazi anapoozesha binti au kijana, kijana anayeoa kama ana mali, ni vizuri ujiulize ni kwamba amezipataje. Shida sio mali, ila shida ni kwamba amezipataje na ni kitu gani ambacho anacho kitaendeleza kufanya kesho ziendelee kuwepo. Kwa hiyo kesho yako katika mafanikio, katika huduma, katika na vitu vingine inaundwa na mambo yale unayofanya leo. Daily routine yako, nini unafanya kwa siku, nini unafanya kwa wiki, mwezi huu unapanga ufanye nini, mwaka huu umepanga ufanye nini. Kwa ni mfumo. Ukiishi ndani ya mfumo tayari automatically mafanikio yanakuja. Utajiri ni mfumo, pesa ni matokeo ya mfumo unaoishi. Umaskini ni mfumo, pesa ni matokeo ya mfumo unaoishi. Daily routine yako. Na mfumo unaundwa na nini? Na vitu vidogo vidogo unavyofanya kila siku, vitu unavyopanga. Umeamka asubuhi unapanga, leo unaanza kufanya kitu gani? Unaenda inaenda kwa wiki, inaenda kwa mwezi, kwa mwaka. Mwisho wa siku inaleta output. Sasa shetani na hizi roho saba zinahusika katika kupanga hizo daily routine. Kama hujajipangia zenyewe zinaseti mazingira ambayo unajikuta tu kabla hujapanga kitu kuna tatizo linajitokeza. Kwa badala ya kufanya mambo yako unaweza kudili na tatizo. Kwa nikuta ni routine ambayo shetani anajaribu kuiweka. Ni routine ambayo anajaribu kuiweka. Hiyo ilikuwa ni daily routine. Tunaingia kipengele cha pili, tunazitaja hizi roho. Roho saba za uovu zinavyoguruga daily routine yako ambayo inakupeleka katika mafanikio. Roho saba za uovu zinazovuruga ratiba yako ya kila siku katika kupeleka katika maisha ya mafanikio. Ushajiuliza ni kwa nini unatamani kufanya jambo lakini hauwezi?
Unatamani kufanya jambo lakini hauwezi. Unatamani kutenda kitu ambacho kitaleta furaha mbele, lakini kunakuwa kama na ugumu. Kunakuwa na ugumu. Lakini hayo yote ni shinikizo za roho waovu au saba ambao tunaenda kuwataja. Na kwa mara nyingi watu huwa wanajua ni shetani, lakini kuna wako saba wako juu. Tunasema giant princess of darkness, kwamba roho saba wakuu wa uovu. Katika hao saba na shetani yumo. Mara nyingi watu huwa wanajua ni shetani tu, lakini wako saba na wana nguvu hiyo moja. Na cha ajabu ni kwamba shetani wala hafanyi kazi sana, hafanyi hata kazi. Wanaofanya nao wa chini hao wengine. Kwa sababu yeye ashafungwa. Wanaofanya nao wengine. Kuna mwanafalsafa mmoja alifika mbali na kujaribu kusema kwamba jitahidi kufanya mambo ambayo yatakupa furaha. Kuna neno fulani ambayo kuna mambo ambayo ni magumu ambayo unayakwepa. Sasa mwanafalsafa akasema kwamba hivi, jitahidi kufanya jambo ambalo ni gumu kwa leo, halikupi furaha, lakini kesho linakupa furaha. Lakini ukweli ni kwamba hayo mambo magumu au unaona kama ni magumu, hayo ndio mambo mazuri sana. Au mambo unaona ni magumu, au ni mambo ni mazuri sana. Ni mazuri sana. Ni mazuri sana. Jambo lolote ambalo linaleta uzuri kule mbeleni, shetani amelekea ugumu. Unaona kama vigumu. Kufanya kazi kwa bidii. Kufanya kazi kwa bidii kuna ugumu. Kufunga na kuomba kuna ugumu. Ni mambo ambayo unapoanza kuyafanya huwa yanakutoa kwenye comfort zone. Hayakupi furaha kabisa. Hayakupi furaha kabisa. Kufanya kazi ngumu kwa bidii, kufunga na kuomba, kujitoa. Ni mambo ambayo baadaye yanakupa furaha, lakini inakuwa kama ni magumu. Lakini ukweli ni kwamba katika vitu ambavyo unataka ufurahie kufanya ni kufanya kazi ngumu na kujitoa. Kuna udui mkubwa sana wa mwili na shetani aliyouweka juu ya mambo yote ambayo ukiyafanya yatakusababishia furaha ya huko baadaye. Yanaonekana kama ni mabaya, lakini ni mambo ni mazuri mno kuliko unavyofikiria, maana ndiyo yanayoleta furaha baadaye. Hakuna kitu kizuri kama kufanya kazi kwa bidii, kufunga na kuomba kwa bidii, kwa maana ndiyo yanayoleta furaha. Lakini kuna uadui wa hizi roho. Na Mungu anasema kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwamba watu wanataka wapokee kuliko kutoa. Mzazi anaweza kuwa yuko nyumbani akamwita mtoto mdogo wa shule, hapa pembeni akaweka shilingi 100,000, alafu huku kwa pembeni akaweka shilingi 10,000. Akamwambia mtoto, chagua pesa ambayo utatumia shuleni. Mtoto atachagua 100,000. Amepokea.
Mtoto ameenda shuleni, amerudi jioni nyumbani. Mzazi anampeleka shambani, anamwambia mtoto, hey, kuna matuta 10 haya hapa, lakini hapa kuna tuta moja hili hapa, chagua unaotaka sehemu gani ulime. Mtoto ataenda wapi? Atachagua kwenye tuta moja. Matuta 10 ameacha. Kwenye pesa alichagua 100,000. Kwenye pesa alichagua 100,000. 10,000 akaiacha. Kwenye kulima shambani, kujitolea. Matuta 10 ameacha, amejitolea tuta moja. Sasa kwa nini kwenye pesa asichague ile hela ndogo 10,000 akaiacha 100,000? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu kwenye matuta 10 kuna ugumu. Kwenye matuta 10 kuna ugumu. Yeye ameona alime tuta moja amalize aende aondoke. Lakini kwenye pesa pale anataka apewe, anachagua 100,000 afu 10,000 naacha. Kwa mtoto amechagua tuta moja ambalo anafurahia kulima na kuondoka kwa haraka na kwenda, kwa sababu ya furaha ya muda mfupi. Asijue kwamba unapolima tuta moja nyumbani kutakuwa na chakula kichache. Kwa ulifurahia kutokufanya kazi ngumu, lakini baadaye utapata njaa ya milele kule mbele, utaanza kuhangaika. Lakini kama angechukua matuta 10 akalima, akateseka leo kalima, baadaye kunakuwa na furaha, kunakuwa hamna njaa pale nyumbani, kunakuwa chakula cha kutosha. Kwa watu wengi leo vile vitu vya kupokea, tunapokea vitu vizuri, lakini vya kujitolea tutaki kujitolea. Hatutaki kujitolea. Lakini kama mtoto ambaye ana maono makubwa ya nyumbani, atajitolea katika kitu kikubwa. Mwenye maono atalima yale matuta 100 ambayo saa hizi yanampa maumivu, lakini baadaye kutakuwa na chakula kingi pale nyumbani, hapata kuwa na njaa tena. Ameumia sawa muda mchache, lakini amepata furaha ya milele. Yule mtoto ambaye amechakua tuta moja atafurahia kwamba amemaliza haraka haraka, hajaumia sana, lakini baadaye kutakuwa kuna njaa. Kwa hiyo kuna jambo fulani unaona kama linakuwa ni gumu kulitenda, hebu jaribu kulifanya. Jizoeze kufanya mambo ambayo leo halikupi furaha, lakini kesho linawezesha furaha kubwa kuliko kufanya jambo ambalo lina furaha ndogo leo, lakini kesho linaleta huzuni kubwa. Kwa mfano, vijana wengi, mabinti na vijana ambao bado hawajaona kuolewa, wanakuwa wanafanya uzinzi kabla hata ya ndoa. Kwa wanapata furaha kidogo, lakini inakuja huzuni kubwa ya baadaye. Huzuni kubwa, magonjwa na vitu vingine. Lakini kumbe wangekubali kupata maumivu tu kidogo madogo yale kuvumilia, watapata furaha ya milele. Kuna watu wengi wanakataa wokovu leo kwa sababu ya zile anasa za dunia. Wanaona ni ngumu kuacha, lakini wakijitahidi kupata maumivu haya madogo ili wapate furaha ya milele baadaye. Bwana Yesu akasema, basi ukiona jicho lako linakukosesha, ni heri uling'oe na kulitupa pembeni kuliko kuacha likuponze, liuponze mwili mzima uingie jehanamu. Kwa hiyo kuna jambo ambalo unatakiwa ulitende, lakini kwa leo linaonekana kama lina maumivu kidogo. Ni ya heri ulifanye upate maumivu kidogo ili baadaye uwe na furaha ya milele. Mathayo 5 mstari wa 29.
Mathayo 5 na mstari ule wa 29. Nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, jicho lako la kuume likikukosesha, Ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu.
Amen. Kwamba ni heri kuumia sasa kidogo kwa kufanya hiyo kazi ngumu, kwamba unaona kuna anasa zinakumba, hiyo ni ugumu. Ni heri kuumia kidogo ili upate furaha ile kubwa ya milele. Kijana, binti ambaye hajaolewa, ni heri kuvumilia kwa sasa kwa ugumu kidogo ili baadaye upate furaha ya milele. Anasema kwamba ni ya heri jicho kuling'oa kwa sababu litaleta maumivu kidogo kuliko kufanya mwili mzima uje umie. Kwa ni heri kuumia sasa katika kufanya kazi ngumu, kufunga na kuomba, kujituma katika kazi, baadaye kupata furaha ya milele na mafanikio. Chochote kinachokufanya upate furaha baadaye, hata kama ni kigumu, hicho ndiyo kizuri. Ule ugumu ni hali ya uadui. Maadui wameweka ili uogope, wakufanya ukate tamaa na usije kufanikiwa. Kuna mambo fulani ambayo yanaonekana ni magumu, lakini ni mambo mazuri sana. Ni mambo mazuri sana. Hasa hayo shetani ameyapa ugumu. Mfano tu mchache, waweza kujiuliza, makongamano ya maombi na mafundisho ya neno la Mungu, wanakuwa watu wanakuja ni wachache, lakini ibada ya makongamano ya kusifu na kuabudu watu wanakuwa ni wengi. Hapo lazima hiyo ni siri nakupa. Chochote kile cha kimungu ambacho watu wanakuwa ni hafifu, hawataki kuja, hicho kina mafanikio makubwa. Makongamano ya maombi na mafundisho ya neno la Mungu yanakuwa ni watu wachache, lakini sifa na kuabudu wanakuwa ni wengi. Hapo penye ugumu, yani lazima waangalie kwa macho matatu. Kingine, kufanya kazi ngumu, kujituma kwenye kazi, kuamka mapema na kujitolea. Kunakuwa na ugumu, lakini ndo kwenye mafanikio. Haya, kujitolea na kusaidiwa. Kwenye kujitolea wanakuwa ni wachache, lakini kwenye kusaidiwa wanakuwa ni wengi. Kwenye hiyo vitu ambavyo unaona kama ni vigumu vigumu hivyo, hivyo ndo kwenye mafanikio. Tukiposti ibada zile za maombi na mahubiri, wanaotazama ni wachache, kuna ugumu fulani hivi, lakini praise, sifa nini, makongano na praise wanakuwa wengi viewers. Hapo kwenye uchache, hapo kwenye ugumu, unachoona kigumu hicho, hicho ndo kina mafanikio. Kuamka asubuhi mapema ni namna fulani ni ngumu, lakini hapo ndo sehemu pa mafanikio. Kuna wakati unatamani ufanye ila unashindwa, pengine unatamani matokeo yake ila hautaki kufanya ili upate. Unataka pesa, unataka chakula ule, lakini hautaki kuzalisha, hautaki kufanya kazi. Jibu ni kwa sababu ya hizi roho saba. Nitazitaja kwa ufupi roho saba. Tunasema 7 princes and words. Kama unapenda unaweza kuandika. Roho ya kwanza inaitwa Inferno. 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 Huyu ni pepo, ana hali ya kama umeme katika mwili wake. Anapojaribu kutembea, mwili unatoa kama umeme wa blue. Kwa mara nyingi wapagani wanapenda kuita ni mungu wa radi. Huyu pepo huyu yeye anashughulika na watu wanaotafuta nguvu za giza kuzimu.
Kuna wale tu ambao wanatafuta nguvu za giza kuzimu. Huyu pepo ndo anahusika. Anaitwa mfano INFERNO. Na hawa ni pepo ambao wanamheshimu Mungu sana. Hawa pepo wanamheshimu Mungu sana, na kwa sababu Mungu ameruhusu waendelee kuishi hadi leo. Wako saba, ni top kabisa, wako saba. Wa pili anaitwa Samyaza, S A M Y A Z A, Samyaza. Huyu ni mwanaume lakini muonekano wake katika uso ni kama mwanamke, ni kama na wanja kwenye uso. Huyu anatambaza roho ya ushoga. Huyu kazi yake anasambaza roho ya ushoga. Wakati mama mjamzito akiwa mjamzito, yanapelekwa mapepo kwenye ule ujauzito, yanapandikizwa. Unashangaa mtoto anazaliwa, akishazaliwa anaambiwa ana jini za kike, kwamba ana jini za kike. Kwa hiyo ile pepo Shamyaza linahusika na yeye kusambaza. Fuata wamama wajawazito, inapandikizwa mapepo mle ndani. Na yakishapandikizwa, mtoto akizaliwa akipimwa anaonekana kana kwamba ana jini za kike. Daktari anasema wewe ana jini za kike, ana jini za kike, lakini ni mapepo hayo. Ya tatu, andika legioni au jeshi. Legioni au jeshi. Malaika huyu amevaa kivita. Yeye kazi yake anasimamia majeshi ya anga, anasimamia majeshi ya anga, anasimamia majeshi ya anga, anasimamia majeshi ya anga. Na kila pepo ana watu wake. Hao wote tuliowataja, wote ni kama viongozi wa makundi. Hiyo mfano Samyaza wote wana makundi yake. Legioni wote wana makundi yake. Pepo wa nne anaitwa Beelzebub au Beelzebuli kwa Kiswahili. B E L Z E E B U B. Yeye ni bwana wa mainzi. Kipindi kile Yesu alipokuwa anatoa pepo, wale Wayahudi wakamwambia, wewe unatoa pepo kwa Beelzebuli. Sasa Beelzebuli ndio huyu pepo sasa. Yeye ana muonekano kama nzi, kama linzi likubwa. Anaonekana kama mlinzi mkubwa. Ana viumbe mamilioni ya mapepo. Anasimamia kitengo cha magonjwa, kutengeneza magonjwa na kusambaza. Huyu ndio anaitwa Beelzebuli. Wanaisraeli walikuwa wanamuuliza Yesu, Yesu, wewe unatoa pepo, unatoa pepo kutoka kwa Beelzebuli. Sasa Beelzebuli ndio huyu. Pepo la nne hilo. Ya tano anaitwa Adonija. A D O N A I J A H. Adonija. Siku ya maombi nitaandika herufi vizuri. Huyu pepo kwanza yeye ni handsome. Yeye ni handsome. Ana nywele nyeupe ambazo zimeshuka, zimenyoka vizuri, zinajiburuta hadi chini, zimenyoka, zimelala vizuri. Na pia ana pembe mbili. Ana pembe mbili. Ana pembe mbili. Lakini pia huyu hataki kuongea na pepo wenzie. Yeye analinga, hataki kuongea na pepo wenzie. Yeye huyu ndo tunaita kiburi. Tunasema the spirit of pride. Huyu ndo kiburi. Ukisikia kiburi, huyu ndo kiburi. Huyu ndo kiburi. Kama mtu amepata mafanikio kidogo, Akijisahau roho ya kiburi inaingia. Ikishaingia roho ya kiburi tayari anaanguka. Sasa huyu ndio kiburi. Watu wa Mungu wengi hata waimbaji, kama kwa namna moja nyingine wana kujisahau, roho hii inaingia, inawaangusha. Yeye yuko zele smart, huyu huwa haongei na malaika wengine na pepo wengine, yuko kivyake vyake, yuko kivyake peke yake. Huyu ndio kiburi. Kwa mara nyingi watu tunasema kwamba roho ya kiburi ni roho ya shetani. Hapana, yani huyu ndio kiburi, yani huyu ndio kiburi kuzidi hadi shetani. Anaitwa Adonija. Ni very handsome, ana nywele zimeshuka zinajiburuta hadi chini. Wanadamu wanajua shetani ndiyo ana kiburi, ila kiburi ni cha huyu. Hii ndo kiburi chenyewe. Haya, roho wa sita anaitwa Oshun, O S H U N. Anaitwa Oshun. Anaitwa Yoshini. Au kwa kibinadamu sisi tunaita Mami Water. Mami Water. Kule Nigeria wanaita Mami Water. Yeye anahusika na majeshi yote ya maji. Falme zote za giza ambazo ziko kwenye maji, mito, bahari, yeye huyu ndo mkubwa wao. Nigeria wanaita Mami Water. Yeye ana vipembe vyembamba vimepanda juu. Ndio anatawala falme zote za giza katika maji na vyanzo vyote vya maji. Yeye ni wa kike. Kwa katika malaika wakubwa saba wa shetani kuna mmoja wa kike. Sasa huyu wa kike anaitwa Oshun au Mami Water kwa jina la kibinadamu tunaita. Haya, wa mwisho na wa saba anaitwa Lucifer. Huyu sasa ndio shetani. Watu ambao wanajua, wengi wanajua tu huyu peke yake. Lakini hao wote wana level moja. Hao wote saba wana uwezo mmoja. Yeye Lucifer ana nywele nyeusi, anapendelea kuvaa mavazi meusi. Ni very handsome. Ana nywele nyeusi, anapendelea kuvaa weusi. Alafu tena ni very handsome. Kwa hizi hapa ndo roho kubwa saba za ulimwengu wa giza. Shetani akiwepo kiongozi, na wengine kina Beelzebuli ambaye ni mungu wa mainzi, kazi yake ni kueneza magonjwa. Adonija yeye ni very handsome, ana nywele nyeupe, yeye ndo roho ya kiburi. Oshun au Mami Water yeye anahusika na utawala wote wa maji, utawala zote za shetani za maji anahusika nazo. Mwingine Legioni, yeye ni jeshi, yeye ni jeshi, anaongoza majeshi ya anga, anaongoza majeshi ya anga. Kuna Samiaza, yeye ni mwanaume lakini anawanja, ana tabia zile za kike. Yeye kazi yake ni kueneza ushoga. Anapeleka mapepo kwenye mama wajawazito, wanapandikiza roho ya ushoga. Na mtoto anazaliwa, daktari anampima, anasema kwamba huyu ana jini za kike. Mwingine Inferno, I N F E R N O, yeye mwili wake anapotembea unakuwa unaonyesha kama radi, unapenda kumuita Mungu wa radi, unapenda kumuita Mungu wa radi. Yeye shughuli zake ni kuwasapoti wale watu ambao wanaenda kuzimu kuchukua nguvu za giza. Kwa hizi ni pepo ambazo kazi yake yale mambo ya msingi wanayawekea ugumu. Yale mambo ya msingi ambayo binadamu anatakiwa afanye ili afanikiwe wanawekea ugumu. Kujitolea anawekea ugumu. Kufanya kazi kwa bidii anawekea ugumu. Kufunga na kuomba na kusikiliza neno la Mungu anawekea ugumu. Ni mambo ambayo mtu akifanya kesho anafanikiwa. Kwa kuna baadhi ya mambo yamewekewa ugumu. Kama nilivyokupa mfano kwamba waje kujiuliza kwamba kwa nini makongamano ya maombi na semina za maneno ya Mungu watu hawahudhurii, lakini kwenye sifa na kuabudu wanajaa. Kujitolea watu hawataki, lakini kupewa watu wanajaa. Yale ambayo unaona kuna ugumu, hapo kuna siri. Naomba tusimame.
Naomba tusimame. Naomba tusimame. Tumesema rutini, ratiba yako ya kila siku. Ratiba yako ya kila siku. Wewe sio mtu wa kufanya kila kitu. Sio mtu wa kufanya kila kitu. Lakini kuna kitu ambacho unatakiwa ufanye. Kuna mambo muhimu ambayo unatakiwa ufanye. Lakini au mambo muhimu ambayo unatakiwa ufanye, shetani anawekea ugumu ili usifanye. Mambo muhimu ambayo unatakiwa ufanye, shetani anawekea ugumu usifanye. Unapoamka asubuhi, sio kufanya kila kitu, lazima usoti mambo ya kufanya. Lazima usoti mambo ya kufanya. Na kwa ujanja wa shetani hayo mambo yanayotakiwa kufanyika anawekea ugumu. Amewekea ugumu. Kwa lazima rutini yako ibadilike. Rutini yako ibadilike. Kuna mwingine, kuna jambo unatamani ufanye lakini unashindwa. Unashindwa. Unatamani uamke asubuhi, unatamani uamke ukafanye kazi kwa bidii lakini unashindwa, unashindwa. Unashindwa. Unataka kufanya jambo ambalo linakupa furaha ya muda mfupi na kukupa huzuni baadaye. Kwa utamuita mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, Pastor Jeje atakuja tuongoze kwa maombi, atakuja tuongoze kwa maombi. Lakini pia tunaendelea siku ya Ijumaa, tutaanzia hapo kwenye hizi roho saba. Tutaanzia hapa kwenye hizi roho saba. Kuna kitu unatamani ufanye lakini hautaki. Kuna kitu unatamani ufanye lakini unashindwa. Unataka kufanya lakini unashindwa. Unataka ufike mahali fulani lakini mambo ya msingi ya kufuata ili ya kufikisha mahali hapo huwezi kuyafanya. Ili friction ya shetani. Naomba Pastor Jeje uchukue mic.
Yesu. Tunanyosha mikono yetu juu.
Haleluya, oh, haleluya Bwana, haleluya Bwana,
Haleluya.
ya Bwana, haleluya Bwana, haleluya, oh, haleluya Bwana, haleluya, oh Bwana, haleluya, oh Bwana, haleluya
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Bwana, haleluya,
Haleluya.
oh haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya.
Haleluya. Yesu. Yako Yesu.
Wewe sio wa kufanya kila kitu.
Wewe tu, wewe Bwana unastahili,
Kuna vitu utakiwa usoti vya kufanya. Shetani ameviwekea ugumu ili usiweze kuifanya.
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Kuna vitu vya kusoti ili ufanye, lakini shetani amewekea ugumu ili usifanye.
Yesu unastahili,
Unatamani kuamka asubuhi mapema lakini unashindwa.
wastahili Bwana,
Unatamani kujitoa lakini unashindwa.
wastahili
Unatamani ufike juu lakini ule mfumo wa maisha kukufikisha juu unashindwa, unashindwa kwa sababu kumewekewa ugumu.
Bwana, wastahili, wastahili,
Kumewekewa ugumu.
wastahili wastahili
Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili.
wastahili, wastahili, wastahili Bwana,
Tuje mbele wote, tuje mbele wote, tuje mbele wote, tuje mbele wote, wote tuje mbele.
wastahili Bwana,
Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili.
wastahili sifa za moyo wangu, wastahili Bwana.
Endelea kujichunguza, endelea kujichunguza.
Oh, twakuabudu, kuabudu Bwana, twakuabudu,
Kuna mahali unataka ufike, kuna mahali unataka ufike, lakini unashindwa kuishi mfumo wa maisha ambao utakupeleka huko.
twakuabudu,
Kuna mahali unataka ufike, lakini unashindwa kuishi mfumo wa maisha ambao utakupeleka kwenye hiyo hali.
twakuabudu. Haleluya.
Unataka ufike juu, lakini unashindwa kuishi mfumo wa maisha utakao kupeleka juu.
Unastahili,
Unatamani kuwa juu katika biashara, lakini hata kuamka asubuhi unashindwa.
unastahili
Hata kusoma vitabu vya biashara unashindwa, unashinda kwenye mitandao ya kijamii peke yake.
Yesu pekee,
Hakuna hamu kabisa ya kufuatilia mambo ya biashara, lakini unataka ufike juu.
Yesu unastahili.
Naomba tuje huku mbele wote, tuje tupite mbele wote, hata tulioko nje tuje ndani, wote tupite mbele, wote tupite mbele, wote tupite mbele.
Nyosha mikono yako juu, funika macho yako.
Unaweza,
Mwache Mungu afanye.
unaweza,
Kuna mambo ambayo hukuyaweza kwa akili zako.
unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza.
Yupo Mungu anayeweza mambo yote. Nafsi yako ilishindwa, nafsi yako ilikataa.
Wewe sio wa kufanya kila kitu. Wewe sio wa kufanya kila kitu.
Mungu akupe uwezo wa kufanya jambo ambalo halifanyiki katika jina la Yesu.
Wewe sio wa kufanya kila kitu. Kuna baadhi mambo machache nataka usoti. Wewe sio wa kufanya kila kitu.
Nyosha tu mikono yako juu, tumwazimishe Mungu wakati huu.
Unaweza,
Tumwambie Bwana, peke yako unaweza.
oh, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza.
Wewe unaweza kuniamrisha mimi, wewe unaweza kuniamrisha katika maisha yangu Bwana, katika maisha yangu Bwana, katika maisha yangu Bwana, katika maisha yangu Bwana. Unaweza yale mambo nisiyoweza, yale mambo yaliyonishinda wewe unaweza Bwana. Unaweza kufufua wafu, unaweza kuponya magonjwa, unaweza kuwainua wanyonge, unaweza kuwainua walio chini.
Endelea kutafakari, endelea kutafakari, endelea kutafakari. Kuna kitu unatamani ufanye lakini unashindwa.
Unaweza Bwana kunisaidia. Pengine akili zangu zinaweza kufika mwisho, lakini wewe Mungu akili zako hazifiki mwisho. Ukilianzisha jambo mpaka ulimalize. Mimi naweza kuishia njiani, wewe Mungu hauwezi kuishia njiani. Unaweza mambo yote, mfalme wa amani. Nyosha tu mikono juu, mwambie Bwana unaweza. Yale mambo yaliyonishinda unayaweza Bwana, unayaweza Yesu. Peke yako unastahili, unaweza. Nyosha mikono yako nifuatishe maneno haya. Nyosha mikono yako nifuatishe maneno haya. Sema, e Bwana Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ni wewe peke yako unayestahili. Ni wewe peke yako unayestahili. Unayaweza mambo yote yanayonishinda. E Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Unitawale wewe katika mambo yangu. Unitawale wewe. Uniongezee, uniongezee, uniongezee mahali ambapo pamepungua, hata kwenye akili yangu na kwenye mawazo yangu, kwenye mali zangu, kwa kuwa ni ahadi yako ya kwamba utaniongezea, ya kwamba utanibariki. Ninaachilia moyo wangu ukanibariki sasa. Ninazipinga zile roho saba za uovu, roho saba za shetani, roho za uchafu, roho za uchafu zinazotawala kwenye maisha yangu. Sema, ee Bwana Yesu, nazipinga leo, hazina nafasi tena, ni katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, naomba unibariki, unijalie neema yako, unijalie nguvu zako, katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa wakati huo. Shukuru Mungu kwa dakika hizi 5. Yesu, tunakushukuru kwa neema yako uliyotupa na nguvu zako. Asante kwa wakati huu Bwana. Asante kwa neno lako.
Ndio ulio Baba yetu Bwana.
Asante Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ibada ya leo.
Ndio ulio Baba yetu Bwana. Wewe ndio ulio Baba yetu Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wewe ndio ulio Baba yetu Bwana.
Peke yako unastahili.
Wewe ndio ulio Baba yetu Bwana.
Kwa damu yako Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tunakushukuru kanisa.
Damu ya Yesu. Katika jina la Yesu.
Nakushukuru Bwana hata kwa binafsi ya moyo wangu.
Katika jina la Yesu.
Nakushukuru kwa kunipigania.
Katika jina la Yesu.
Asante kwa kuniona pia.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika la Yesu.
Naomba nikiamini na wote tuseme amen.
Katika damu ya Yesu. Haleluya, haleluya Bwana. Wewe moto sana Bwana. Katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Basi waweza kurudi kwenye nafasi ya kiti chako.
Katika damu ya Yesu Kristo Bwana. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza Bwana. Unaweza Bwana. Unaweza. Endelea kumshukuru Mungu na pendelea kujizoesha kwa maombi ya Bwana, lakini Bwana akuendelea kukupatia nguvu, aendelea kukupatia nguvu, aendelea kukupatia nguvu katika kufanya mambo ambayo yatakuletea mafanikio, mambo ambayo yatakuletea mafanikio.
Kwa namna moja nyingine inaonekana kama ni magumu, ni mazito. Kufunga, kuomba ni pagumu, kujitoa ni vigumu, kuamka mapema asubuhi na kujitoa ni pagumu, lakini ni ugumu wa muda, lakini baadaye inaleta mafanikio. Kwa hiyo ikitokea umefanikiwa kwa siku hata moja kufanya jambo, mshukuru Mungu. Ukiona umefanikiwa kufunga, unamshukuru Mungu. Umefanikiwa kuamka asubuhi mapema, unamshukuru Mungu. Umefanikiwa kujitoa na kufanya kazi kwa bidii, mshukuru. Kwa nini? Kwa sababu ni mambo ambayo yatakufanya ufurahie baadaye, lakini yamewekewa ugumu. Unaona kuna ugumu kwa sababu yanaweza kuleta kufanikiwa. Lakini pia tunaendelea kuwakaribisha katika ratiba zote za ibada za jioni za maombi. Ratiba zote za ibada za jioni za maombi tunaendelea kukaribisha, tunaendelea kukaribisha, tunaendelea kukaribisha. Kwa wewe ambao unatutazama Niko Gospel TV au kwa Facebook Daudi Machimu, unaotazama kwa Facebook, endelea kutufuatilia, endelea kufuatilia, endelea kufuatilia. Kuna vitu ambavyo unaona ni vigumu kufanya, unatamani kufanya lakini ni vigumu. Unatamani upate lakini hautaki kujishughulisha ili upate. Kwani kwa sababu kuna ugumu. Lazima ujizoeshe kukaa na Bwana. Basi tutaishia hapa. Tunamshukuru Mungu kwa wakati huu, kwa neno lake, lakini pia kwa uzima. Naomba nimkaribishe Pastor aendelee na Mungu awabariki.
Pigia Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Basi Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa neno zuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu nitaomba, funika macho yako tukaombe kwa ajili ya neno lake na kufunga ibada. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako, nakushukuru kwa ajili ya kanisa pia. Asante kwa ajili ya uongozi wote, asante kwa ajili ya taifa. Baba, tazama wakati huu tunapotoka hapa na kuelekea majumbani, tunaomba baraka zako zisitupungukie. Roho Mtakatifu igange mioyo yetu. Tunapotoka hapa, wengine tulikuja tukiwa wadhaifu, ututie nguvu na ujasiri. Wengine wanasafiri, ukawalinde njiani wanapokuwa wanaelekea katika makazi yao, majumba yao. Bwana, tazama mfalme wa amani, wakati huu nikiachilia baraka hizi kwa watoto wako, ukaende na kila mmoja mmoja, na Bwana ukaibariki semina hiyo inayoanza kesho, semina ya maombi Bwana. Nasi tunakuomba tutangulie tunapotoka hapa, katika jina la Yesu Kristo. Ukawape faraja walio na huzuni kuanzia sasa, ukawape faraja ambao Bwana mioyoni mwao kumeingia huzuni. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, na wote tuseme amen. Mwende na amani ya Bwana na Yesu awabariki. Karibuni sana kesho kwenye semina saa 10:30 hadi saa 12. Ni vyema ukaja saa 9 ukawahi vipindi vyote vya sifa na kuabudu. Salimia jirani. Shalom shalom.